Mganga J, sikiliza. Yaani sasa hivi hapa hamna amani tena. Sawa? Hili jambo naona limekushinda mzee.
Limenishinda kivipi sasa?
Kwa sababu wewe unajiendekeza. Yule mzee baada ya kwamba ustopishe matukio yake ya kijinga kijinga yale, unamruhusu. Hivi kwa mfano pale jana mbele ya macho yako ya wananchi wako, tupo hapo hapo, unamwangalia mzee anajinadi mwenyewe anatutishia, mara anaenda huku anaenda huku, na wewe upo hapo hapo. Sasa sikiliza, mimi sasa hili limefika mwisho, tutaonana wabaya. Unaona? Sio tukaonana wabaya, mwenyewe anajiweza vile vile.
Kijana, umeongea maneno mengi sana, nimekusikiliza. Umeelewa? Umekuja kunipa onyo mimi au umeenda kwa yule mzee kumpa onyo?
Wote nawapa onyo kwa sababu wewe na yule mzee sasa hivi akili kama zinalingana.
Nisikilize. Kijana, kama unavyojua wajibu wangu hapa kwenye hichi kijiji. Umeelewa? Jana nimeona lile tukio likiwa linatokea mbele ya macho yangu. Umeelewa? Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima. Naelewa. Umeelewa? Naelewa jinsi gani nitalisolve lile jambo. Umeelewa? Sasa unapokuja unaniletea lawama kama hizo, unafikiri mimi nafanyaje? Sasa leo lazima mwafaka upatikane.
Fanya hivyo sasa kama unataka amani hapa mtaani, fanya hivyo. Yaani usipofanya hivyo mwanangu, oa mganga J. Mwenyewe unanijua.
Amani naitaka na ndio maana nimekwambiaje leo mwafaka lazima upatikane. Wewe kile unanibishani. Na kijana, au nipandishe mashetani hapo.
Amani iwepo, isije ikawa kama Karume sasa. Usinitishe. Wao usinitishe. Wewe.
Nipandishe mashetani.
Pandisha.
Usinipande kichwani wewe.
Wewe.
Kijana.
Wewe.
Wewe binti. Hebu njoo. Njoo, njoo, njoo. Sogea, sogea. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Unisikilize vizuri sana. Nimekuita hapa ili nikupe ushauri. Sawa?
Ushauri gani unataka kunipa wewe mzee?
Nataka kukupa ushauri wewe na kaka yako ambao ushauri utawasaidia. Sawa? Sasa ninachokuambia, wewe binti unatakiwa uolewe. Sawa? Wewe binti uolewe, na ukiolewa hakikisha mwambie mume wako, fanyeni mfanyapo mpate mtoto wa kike. Sawa? Kama utaenda kwa mganga, si utaenda kwa nani, utafanya nini, mpate mtoto wa kike. Mimi mwanangu nimempeleka huko. Sawa bwana. Kule naye atapata mume na nitawaelekeza watapata mtoto wa kiume. Sawa?
Sasa wewe mzee Dr. Konje. Hivi mimi mpaka niolewe, nibebe mimba, nizae mtoto wa kike. Huyo mtoto wako aolewe, abebe mimba, azae mtoto wa kiume sijui, aje kuoa. Muda wote tunasubiri nini sasa huko?
Umeona sasa? Umeona? Nyie uvumilivu hamna. Mimi ndio neno na uvumilivu.
Sasa wewe mzee mtoto wako mbona kwa mtata wewe jamani? Hivi kweli mpaka mimi nizae, niolewe, nibebe mimba, nizae. Yule mtoto wake anasema sasa nikizaa kiume jana mimi.
Sasa kwa nini Dr. Konje asimwachie mwanae Shufaa kaolewa jamani? Mbona anamng'ang'ania sana hivi? Alafu yule dada ashakuwa sasa hivi ana maamuzi yake. Kwa nini anamfanyia hivyo? Kwa nini asikubali akaolewa?
Sikiliza nikwambie. Mjomba wangu mimi hakubali kushindwa. Hilo ndo tatizo lake. Yaani mjomba wangu kukubali kushindwa, yaani hiyo kwako sahau.
Lakini sio kila kitu lazima yeye afaulu. Kuna vingine hivyo.
Wewe umjui mjomba wangu, mimi ndo namjua mjomba wangu vizuri yani. Mjomba wangu akiamua lake ameamua. Yaani yeye kushindwa kwake ni asahau. Yaani mtu yaani akiongoza mbele, yani arudiki nyuma, huko huko mbele. Ipo hivyo mjomba wangu.
Lakini anapofanya sivyo.
Sivyo kwenu, lakini kwake anani sawa. Kwanza unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwa Majuni hapo mbele.
Oh, basi tuongozane huko.
Kumbe naona naenda hivi.
Mimi naenda hivi.
Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana?
Naamini kwa wale wote wanaowasaidia wale vijana, yani awe rafiki, mshauri, sijui nini, muuza duka, yoyote anayesaidiana na wale vijana akipita njia hii limkute la kumkuta. Yoyote anayemsaidia yule kijana kufanikisha jambo lake hili, Njia hii iwe ni moto kwake.
Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana?
Sasa kila jambo ni kwa nia, na nia yangu hapa ni wale wote wanaowasaidia wale watoto. Yoyote anayepita njia hii kwenda kuwasaidia wale watoto asifike kwenye ile nyumba. Yaani akipita hapa ni wao wenyewe, yoyote anayemsaidia. Maana naona wale watoto sasa wananipanda kichwani. Yoyote anayemsaidia limkute jambo.
Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana? Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana? Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Chuki.
Ngoja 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 kijana. Ngoja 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 ngoja.
Unajua hichi kijiji wewe?
Ah. Tayari. Najua huyu ni yeye, huyu ni yeye. Ni yeye. Sasa sikia sikia. Dogo kwa. Hivi wakati wa kupita umepita hapo, umepita wapi? Hujakanyaga hapo?
Nimekumbuka ulichoniambia, sijapita mpita huku.
Ah, hapo sawa. Sasa huyu ili tumpeleke kwa mganga J. Tumpelekeni kwa mganga J. Huyu mzee tayari kashaharibu, najua ni yeye tu. Oh, amshike, mshike, mshike. Mshike, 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 mshike. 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 Mbebeni. Yaani ni huyu huyu mzee huyu.
Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana?
Mambo yashaharibika. Huyu mwanangu sana, unajua tumetoka mbali huyu. Kazana, kazana. Yangu wakufa na kuzikana.
Kwa nini tusishikwe kupendana?
Ah, mimi hapa nitapoteza rafiki.
Vitu vya kupita tunarogana.
Wewe mganga J.
Kwa nini tusishikwe kupendana?
Mganga J. Mganga J.
Naam, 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 naam.
Uko wapi? Njoo. Unaona kila siku nakwambia matatizo hapa mtaani hapa. Nakwambia kila siku huyo mzee huyo. Unaona alichokifanya hapa?
Hichi kitu gani? Hebu sogea, hebu sogea, sogea, sogea.
Angalia mzigo wako sasa. Unaona kazi?
Sasa vijana wangu, tulieni. Hili jambo tunaenda kupata uhitimisho kabisa. Maana matatizo yanayozidi hapa.
Tena mganga John, kabla uhitimisho huyu hapa aondoke, una mjomba wake wote ndo wale wale.
Sasa mimi nakosa gani?
Atoke. Unakusema toka hapa,
Toka bwana.
Mimi nakosa gani?
ondoka.
Hebu subirini,
Yaani wewe
Mimi kama nini?
subirini
Mimi
na mjomba wako nyewe
kwanza.
nakosa gani hapa?
wachawi.
Subirini kwanza.
Toka.
Subirini kwanza. Nimefika sehemu salama na sehemu sahihi. Ili jambo nalitatua mimi mwenyewe. Sasa hivi hapa huyu hana tatizo.
Aweza kuwa anajua.
Najua nini?
Subiri basi, huyu hajui anajuaje?
Usikute amefanya yeye huyu.
Hebu subirini kwanza, subirini kwanza.
Toke zako.
Huu mkono huu kapigwa na kitu kizito sana huko aliko.
Kitoe.
Subiri sasa. Nyakongo. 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 Kazi nzito sana. Vijana wangu, kazi ni nzito. Kazi ni nzito.
Fanya haraka asipoteze maisha ndugu yangu wewe.
Apoteze maisha tu. Nyakongo. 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 Subirini sasa. Subirini, subirini, subirini. Nyakongo. Nyakongo.
Zuku.
Nyakongo.
Amka.
Nyakongo. Nyakongo.
We Zuku ngoja ngoja.
Nyakongo. Nyakongo. Nyakongo.
Tulia, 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 tulia.
Nyakongo. Sasa vijana tulieni. Tulieni vijana.
Wewe usimshike wewe. Usimshike wewe.
Subirini, umeona?
Aondoke kabisa.
Huyu kapigwa na kitu kizito huko alikotoka. Yule bwana sasa namtafuta.
Tulia mwanangu.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, ni mimi hapa. Mimi hapa rafiki ukatunge mimi hapa. Rafiki wa utotoni mimi hapa. Unanikumbuka? Mimi hapa. Nipo na mdogo wangu.
Katunge, sisi tupo pamoja na wewe.
Sasa subirini. Mbona niko hapa?
Tulia.
Subirini vijana wangu. Hii ni shida kubwa. Vijana wangu, huko mbeleni kuna jambo kubwa sana linatokea. Sasa dalili kwa dalili hii unayoiona, dalili sio nzuri. Kijana, amka kwanza, amka. Mshikilie, mshikilie amka. Sasa.
Wewe tena wapi tena unaenda saa hizi?
Nimetuma na mtaalamu dawa, nataka nimwaishie sasa hivi hapa.
He, wewe ndio unapeleka dawa saa hizi kwenda kupooza kati mwenzio ashaanguka huko.
Ngoja kwanza. Devota. Tukio gani?
Kwa hujui.
Mimi najua ni wakati mimi nimeagizwa na mtaalamu wangu dawa hizi.
Mzungu yule.
Zugu.
Mzungu yani ameanguka, yani siku hizi watu wanaanguka ovyo ovyo. Acheni na haya mambo jamani.
Sasa ngoja kabla hujaenda mbali. Naomba kwanza nishangae, kwa sababu nishangae.
Wewe acha mambo yako bwana wewe.
Hi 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 hi.
Ndio hivyo kama ulikuwa hujui.
Hi.
Mnajifanya wajanja haya. Ndio taarifa ndio hiyo.
Ah. Ase. Kwa mtu kafiri, kwa mtu kadondoka. Jamani, mganga sikatoa mimi dawa. Eh. Wewe Devota, acha basi ya Devota kweli?
Yaani mimi unajua mimi nakudanganya, nenda ukaonage huko.
Sasa mpo wangu Ziwa, nimekuita hapa nikwambie neno la siri. Sasa kuna mtu anatusikiza sikiza huko atajua mwenyewe. Kitu kikubwa, mimi dada yako Shufaa nimemhamisha.
Umempeleka wapi?
Hey. Nitakwambia baadaye. Yeah. Nitakwambia baadaye. Kwa sababu kuna vita nataka kuianzisha hiyo. Yaani hiyo vita ninayoianzisha wale wote wanataka kupigana na mimi. Yaani nitasambaratisha mpaka mchanga.
Lakini mjomba, hapa kijijini kuna ndugu zako au ndugu zako ambayo tukio maana kulifanya nao watateketea.
Wewe hujui. Kila jambo linalofanyika linafanyika kwa nia. Kila jambo linafanyika kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nia. Sasa mimi kile ninachonuia, nanuia wale wenye vita na mimi tu.
Sawa sawa mjomba. Lakini mjomba, hapa kijijini kuna marafiki zetu. Inakuwaje kuhusu marafiki zetu?
Wewe marafiki wa nini bwana? Damu nzito kuliko maji. Mimi naangalia ndugu tu. Nyie ndugu zangu mtapona wala msiwe na wasiwasi. Na wewe nimekuita hapa kwa ajili gani? Wewe unasaidia kupika pika.
Ah, mjomba kupika tu. Ah, si unanijua mimi mjomba wako mzee wa mankuti. Si unanijua?
Ndio maana nikasema yule bwana akaondoka, lakini nimuite mkwe wangu hapa nisaidie kwenye kupika kupika. Sasa hili swala ya yule kuondoka, usije ukalisema sehemu.
Ah, mimi sisemi mjomba.
Yaani tukio la kaka Zugu, mimi nahisi kabisa ni Dr. Konje. Na kama ingekuwa sio yeye, ile njia ningekuwa, ile tatizo lilikuwa linanikuta mimi.
Ningemkuta mdogo wangu mngenikoma leo. Kijiji hiki kingenuka.
Hapana bwana. Msiwe mna imani potofu kama hizo. Umeelewa? Wewe kijana, juzi ulikuja nyumbani kwangu na nikakwambia ili jambo nipe siku. Umeelewa? Na likamilisha. Sasa mnapokuwa mnamhisi mtu, je, ikatokea akiwa sio yeye kafanya hili jambo?
Mtu mwenye matatizo hapa kijijini nani? Anafahamika kabisa kama ni Dr. Konje. Tutamwisi nani kama sio yeye?
Una udhibitisho gani?
Mbona unamtetea sana?
Kwa sababu kaka Zugu sisi yule ni familia yetu, ni kama ndugu yetu, ni best wa kaka.
Hey.
Kwa nini mkute ili simkute mtu mwingine?
Ni kweli nafahamu, na mimi mwenyewe pia naumia. Na tafakari kadondo kadondo kaje.
Dr. Konje kama hujui sasa.
Sio kweli.
Ni yeye.
Hapana, sio kweli. Ila mimi nitakuja na jibu kamili.
Yaani jirani yangu nimekuletea umbea, mie tena unavyonijua. Jana si mtu kaanguka pale, nani yule anaitwa nani yule kaka Mzungu, si unamjua yule? Kaanguka pale pu.
Sasa wewe unaniletea mimi habari za mtu sijui kuanguka sijui kufanya nini. Mimi hapa ni hospitali. Eh? Mimi ni dokta au mimi ni mkunga wa jadi? Usiwe unaniletea habari zako ambazo hazieleweki eleweki hapa.
Si jamani, si nimekuletea kama jirani yangu jamani.
Sikiliza, ukija hapa mimi niambie, oh bwana, ndizi zako kuna mtu kakata ndizi huko. Kuna mgomba sio umeanguka shambani kwako sio hivi. Nataka taarifa hizo. Hayo taarifa mimi zinanihusu nini hizo?
Haya, shauri zenu, ngoja na nyinyi mfuate. Mimi nakuja kueleza vizuri, unaona mimi naona vibaya, nafanya vibaya kukwambia.
Au umekuja kunikopa mchele unaanzia anzia mbali.
Ah, jirani jamani. Mimi nimekuja tu kukupa ujumbe kama jirani wangu mwema.
Habari ya sasa.
Salama.
Kwema.
Wewe.
Ah! Bwana, kijijini kwetu kumetokea kitu. Lakini Dr. Konje zaidi kabisa ule mkono ni wako.
Wewe bwana wewe. Wewe tukio limetokea kwa kijijini. Alafu niambie mkono ni wa kwangu mimi. Mikono yangu si hapa. Mkono na kuwaje wa kwangu na kile tukio limetokea na kijijini.
Hapana Dr. Konje, mimi nakufahamu wewe. Zaidi kabisa ule mkono ni wako.
Acheni kusingizia singizia watu bwana, vitu ambavyo havipo bwana, eh?
Hapana, mimi nakujua wewe.
Hivi kwa nini unapenda kufuatia fuatilia watu sana nyinyi, eh? Kwa nini unapenda kufuatia fuatilia watu?
Dr. Konje, sasa nimekuja kukwambia hivi. Leo hii ama zako ama zangu.
Sikiliza. Usiseme ama zako ama zangu. Sema ama zenu ama zangu. Kwa sababu wewe na kuona sasa umeungana na wale vijana wote wale. Umeona? Na wanakijiji wote kwamba kunishambulia mimi. Binti ni wa kwangu mimi. Eh? Sasa kama ni hiyo hazina, wasubiri kwanza mjukuu wangu ndo atakuja kuichukua hiyo hazina. Wewe nitakufanya kitu nikupoteze hapa, watu wasikuone.
Hapana. Kitu kama
Na kwa wewe.
Ah, na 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 na. Ah, na na na. Ah. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Ah, vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana? Ah, kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Ah, vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini?